Naomba usogeze kidogo mic kwenye mdomo wako hapo.
Nafikiri ni swala la uelewa.
Eh.
Inawezekana uelewa, yani watu hawaelewi, lakini pia ni kukosa maono, kitu kinaitwa focus au vision. Yaani mtu unapokuwa umejipanga tayari, una mipango yako, una malengo yako, hauwezi kuvutwa vutwa tu na kitu chochote, kwa sababu tayari una ramani inayokuelekeza ni wapi unakwenda.
Mhm. Mm.
Ya, kwa hiyo vijana wengi yani unakuwa kama unaamka kama tuseme kwa Afrika tunaweza kusema kama waganga wa kienyeji, yule mpiga ramli.
Ehe.
Umeenda tu unataka usomewe maisha yako kwenye kioo, kitu ambacho hakiwezekani. Wewe kama binadamu huwezi kusomewa maisha kwenye kioo.
Mm.
Wewe maisha yako yanatakiwa yawe na focus, yawe na malengo, yawe na mipango ili uweze kuyafikia.
Mm.
Sasa mara nyingi ukuta mtu tu anataka kukumbwa tu na upepo, manake alikuwa hakuna anakoenda.
Mm.
Ya, na wanasema mara nyingi ukiwa hakuna unakoenda hauwezi kupotea.
Mm.
Yaani maana yake ni kwamba upo upo tu, maana popote wewe ni sehemu yako unaweza ukafika.
Okay.
Kwa kiasi kikubwa ni kukosa maono, kitu tunaita maono au vision. Kwa hiyo mtu anapokosa kwamba baada ya muda gani niwe nani, anashindwa kujipanga huku nyuma ili aweze kufikia ile anapotaka kwenda.
Unajua leo nikikuona Madam Jessica hapo ulipo, nikianza kuangalia mafanikio yako, nikikuona sijali una umri gani, sijali umepitia kitu gani, ninachotaka nataka kuwa kama wewe.
Mm. Yeah. Mm. Mhm.
Yaani Madam Jessica wa sasa hivi
Yaani Madam
Yeah.
eh.
Jessica wa miaka 40 kwa mfano, mimi nina miaka 20 na mimi nataka kuwa immediately kama Madam Jessica.
Eh. Haiwezekani. Yaani kwamba immediately tu from nowhere hauwezi kuwa tu
Eh.
Ndio hicho ambacho tuko tunakiishi sasa hivi.
Madam Jessica. Yeah.
Sasa umesema kwamba hapa tatizo ni uelewa.
Yeah.
Unadhani nani anatakiwa kutoa hii elimu?
Yeah, uelewa kwanza ni setup ya elimu yetu, na unapopata elimu tuna aina mbili. Kuna elimu ambayo tunaita informal na formal. Elimu tunapata darasani, ile elimu ambayo iko kwenye utaratibu maalum, lakini kuna elimu isiyokuwa kwenye utaratibu maalum. Sasa ile kwenye utaratibu maalum ndio hiyo, unaanza darasa la kwanza, unamaliza la saba, form 1 4, unamaliza 5 6, unakwenda chuo kikuu au unakwenda chuo cha ufundi ukifika form 4, au unakwenda chuo cha ufundi ukifika form 6. Hiyo ni elimu maalum ambayo ina curriculum tunaita, ina kitu kinaitwa syllabus. Lakini kuna elimu ile ambayo ni informal. Hiyo ndio ambayo Tanzania tunakosa sasa. Yaani informal ni ile elimu ambayo mtu anakufundisha kwa experience, kwa uzoefu wake wa maisha, anakufundisha kwa hali halisi aliyoishi.
Mhm.
Ndio hiyo unakuta kwa mfano nchi zingine, kwa mfano nchi za magharibi wana kitu kinaitwa, ndio hiyo inaitwa motivational speaker. Kuna watu wanaitwa inspirational speaker. Yaani huyu mtu ameshapata maarifa darasani, sasa namna gani aende kwenye vitu vinavyoishi, kwa sababu kupata tu elimu sio maisha unayoyaishi, kwa sababu kuna uhalisia wa maisha unaotakiwa kuishi. Sasa vitu kama hivi Tanzania unakuta havipo. Kwa mfano inspirational speeches, hatuna motivational speeches, kwamba mtu yeye
Naona ameanza anza sasa hivi.
ndo tumeanza hivyo.
Ndio ameanza anza hivyo.
Nakuja kuja.
Soko.
Ya, ndo tunaanza hivyo, ndo tunakuja ili kuambia, ili mtu asione tu kwamba labda Madam Jessica pale alipofika amefika, au unamuona rais tu pale alipo ukafikiri amefika tu pale.
Eh. Eh. Yes.
Yaani haikuwezekana kwamba alilala akaamka akaenda kugombea urais akashinda, no. Kuna njia huku chini amefika. Sasa tunahitaji watu kama wale wakati tunapokuwa na vijana wanaotoka kwa viongozi ili wawape maarifa. Ndio unakuta kwamba alikuja rais, alikuwa ni rais nani alikuja South Africa, ni Obama.
Eh, Obama.
Alipata fursa ya kuongea na vijana wadogo wanaojiandaa kuwa viongozi Afrika.
Ehe.
Kwa hiyo tunataka vitu kama vile. Kwa hiyo anapata muda anawaeleza kwamba mimi sikuwa tu rais wa Marekani, nilianza vipi mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo na yeye anajua, kwa sababu unapomwambia mtu ambaye yuko na miaka 20, anaanza kujipanga sasa, okay, nitakapofika miaka 40 nataka kuwa rais. Kwa hiyo ana muda wa miaka 20 ya kutembea katika zile hatua ambazo Obama alitembea ili afike pale. Unaona? Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa sasa hivi ni hivyo, tupate inspirational speakers. Tulikuwa tunapata zamani kwa mtindo wa mila na desturi kwamba vijana wetu wengi walikuwa wanaweza kwenda jando wakaambiwa kwamba okay, sasa na jando nayo ilikuwa ina syllabus yake, lakini ni informal tunasema kwamba labda ukiwa unatakiwa uishi hivi, watoto wako waangalie hivi, ukiwa baba manake hii. Sasa hivyo vitu vijana wetu wapate.
Mm, mm.
Unaona eh? Mabinti zetu okay, umekuwa unategemea kuwa mama, kwa hiyo utapata kitu 1 2 3, utakwenda hivi, unatakiwa uende hivi. Kwa hiyo ndio vile vitu vinavyokosekana. Kwa hiyo tulifuta zile jando, tukafuta zile sijui unyago, lakini tukafuta.
Zilionekana ni mila na desturi mbaya ama ni kwa nini ziliondoka anyways?
Sio kwamba mila na desturi zote ni mbaya, no. Zipo ambazo zilikuwa nzuri, ila zitakiwa ziboreshwe kutokana na wakati.
Ndio.
Unaona eh? Kwamba sasa hivi hatuwezi kuwaweka watoto jando au hatuwezi kuwapeleka watoto kwa sababu kutokana na maendeleo na vitu vilivyokuwa vinafanyika kule jandoni, labda unakwenda kuwatairi watoto kiafya, huwezi kuwafanyia hivyo saizi kienyeji kienyeji, unaona, kutokana na mazingira na magonjwa tulionayo.
Kienyeji yenyeji. Eh, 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 eh.
Lakini mara ya kwanza ilikuwa safe kwa sababu pia hali hiyo ya magonjwa haikuwepo.
Sasa hivi tunazifanya zinakuwa modern zaidi. Baada ya kuwapeleka polini, let's say kwa kule sijui wakakaa polini. No, wanaweza kakaa mahali mkakaa nao tu kwenye ukumbi, wakakaa mahali fulani kwenye hostel, mkapata muda au siku moja siku ngapi ukaongea nao.
Na hivyo ukizingatia wengi wako mashule sasa.
Yeah, unasubiri muda ule ambao wamefunga, kwa sababu hata zile jando na nini walikuwa wanazifanya wakati muda wanajua watoto wako nyumbani. Unaona eh? Kwa hiyo unasubiri muda labda wamefunga shule, unapata nafasi ya kwenda kuongea nao. Na imekuwa ni shida hata kwenye institution zetu kuruhusu hivyo vitu. Unaona? Kuna wakati nakumbuka niliwahi andika paper baada ya kuwa nimemaliza masters ya business administration, niliandika paper kuviomba vyuo vikuu. Of course nilianza na vile vyuo vikuu vya Iringa kwa sababu by that time kwa niko Iringa muda mrefu. Nikawaomba kwamba kwa sababu kuna ile wiki ya kwanza wa vijana wanapokuja chuo wanakuwa wanaelekezwa mazingira ya chuo yako hivi yako hivi. Nikaomba fursa ya kupata nafasi ya kuongea na vijana ili hata anapoingia chuo wajue amekuja kufanya nini na ile miaka 3 ataitumia kufanya nini. Unaona eh? Lakini hata vyuo vyenyewe havikukubali. Unaona eh? Kwa hiyo inaonyesha namna gani hata mifumo yetu wakati fulani haiko rafiki, haielewi. Ndio sasa tumeanza kupenetrate tu kwa yaani tuna fluff kitu.
Nalazimisha kwa sababu ndio hali halisi.
Yaani kufluff tunatumia nguvu tu kwamba sasa tupate platform, tupate jukwaa.
Manake unajua hata vyuoni wanafunzi wanaingia vyuoni mara nyingi hata kozi walizochagua hawana uhakika nazo.
Hawana uhakika na mtu anachagua kozi kwa sababu eti atapata mkopo. Sasa hauwezi kwenda hivyo. Yaani huwezi kwenda kwa sababu eti huku nitapata mkopo ndio nitasoma.
Au baada ya hapo ajira ni rahisi. Labda kozi hii ni walimu wanahitajika sana, madaktari wanahitajika sana.
Yeah. Ehe, nikisoma walimu wanahitajika kwa nakwenda kusoma. No, yaani jinsi binadamu alivyoumbwa tangu mwanzo. Mungu hakumuumba hivyo. Kila binadamu ameumbwa kuja kufanya kitu anachoweza kukifanya. Yaani Mungu alivyoitengeneza dunia na watu, alikuwa anajua huyu atakwenda kufanya kazi fulani duniani, atafiti pale. Sasa wewe ukitoka pale ukaenda kufanya kitu kingine, ndio maana unakuta hakuna ubunifu. Hakuna mambo makubwa yanayofanyika kwa sababu mtu amekaa sehemu isiyo yake. Ni sawa na taili ukalichukua labda ukaweka kwenye site mila. Gari haiwezi kwenda. Unaona eh?
Kabisa.
Unaona, yaani ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo ili gari itembee vizuri lazima kila kitu kikae sehemu yake. Kwa hiyo watu sasa unapokwenda kwa kufuata mkopo, unapokwenda kwa kufuata hii kazi na ajira, maanake ni kwamba hautaweza kuwa mbunifu.
Ajira.
Na usipokuwa mbunifu, duniani watu wanaotajirika ni wale wabunifu na wanaoboresha. Full stop, hakuna kitu kingine. Yaani ni mtu mbunifu tu anaweza kufanya kitu kipya.
Mtu alikuja kabuni mic leo hii tuko hapa, mtu amebuni gari, amebuni ndege, amebuni meli kule, kaangalia samaki tukatengeneza meli huu hapa.
Ehe. Ehe. Yeah. Kwa hiyo watu wakaangalia ndege anavyofly, huyu ndege aliyeumbwa na Mungu, wakatengeneza ndege sasa ya vyuma vyuma ambayo ina fly. Unaona? Kwa hiyo yule anapata soko kwa sababu kile kitu kinahitajika. Unaona eh? Kwa hiyo watu wakatengeneza vipodozi, baada ya kuwa tulikuwa tunajipaka mikaa, sijui unajipaka
Mavumbi yale
vumbi vumbi
Mavumbi ya
ya
unalichekecha.
nani?
udongo.
Ehe.
Hapana. Lakini wapo wengine wanafanya yes.
Kuna wengine walikuwa paka udongo eh.
Alafu kuna hizi mitishamba hizi ambazo liwaliwa.
Aha. Sasa watu wamezifanya zile kisasa. Kwa hiyo kila binti unakuta ananunua. Unaona? Na huyu mtu anawezaje kufanya? Kwa sababu binadamu tu ndani yake ameumbwa na DNA ana DNA za uvumbuzi, creativity. Kwa sababu sisi, yani Mungu ni muumbaji na binadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, tofauti na wanyama. Wanyama wao hawana mfano wa Mungu. Mwenye mfano wa Mungu ni binadamu. Kwa hiyo ndani yake ana creativity. Akikaa kwenye nafasi yake anaweza kufanya kitu kikubwa sana. Ndio maana unakuta kuna tofauti. Yaani hapa wote nyinyi mnaweza kuwa ni watangazaji, lakini mnatofautiana. Yupo yule ambaye kila siku analeta vionjo vipya afu na watu wanavipokea. Analeta vionjo vipya. Lakini yupo mwingine anamfuata tu huyo anayeleta vionjo vipya. Unaelewa eh?
Eti nani anamfuata mwenzio kati?
Mimi sinakuuliza, unaniuliza,
Ah!
Jamani.
unaniuliza.
Kwa hiyo na nyinyi wenyewe mnakuwa mnajua. Kwa mfano hapa sasa hizi ukiangalia Magic FM, ukaangalia na redio nyingine iliyoko Dar es Salaam, yoyote ile, unajua tu huyu fulani yuko vizuri kuliko wenzie.
Ndiyo.
Nenda wale watangazaji wa vipindi vya michezo labda, unajua kabisa fulani anawazidi wote kwenye vyombo vya habari, unaona eh? Kwa sababu ni mbunifu fulani. Sasa yule yuko kwenye nafasi yake. Huyo anayeshindwa kubuni kafosi. Hata waimbaji wa muziki leo unakuta anakuja na staili mpya na vionjo vipya na vionjo vipya, kwa sababu ndani yake yule yuko kwenye sehemu sahihi. Yule anayeiga kwa sababu labda mwimbaji fulani anaimba hivi, nataka niimbe naye, hawezi kwenda sawa na yule, siku zote atampita. Unaona eh? Sasa hizi elimu kama hizi huwezi kuzipata darasani. Kule darasani unakwenda kufundishwa vitu vinaitwa professionalism, yaani ule ubunifu unauongeza mwenyewe, yaani hiyo unaongeza mwenyewe kutokana na mazingira.
Uweledi.
Yaani pale wanakupa taaluma.
Akupa tu taaluma ya uelewa, unapata mwanga. Tuseme ni kama vile umepewa tochi.
Mm.
Unawasha ina mwanga. Sasa wewe kutafuta njia ya kwenda ni wewe.
Ni wewe mwenyewe.
Ah, we mwanga ushapewa huu hapa sasa.
Huu hapa.
Umeshapewa
Haya, unaweza ukabaki hapo kwenye mwanga unazunguka tu hivi rrrr, na mwanga wako mwenyewe.
sasa ndo au ukashika tu tochi umuvu. Sasa inakuwa haina maana kwamba kwa sababu hata kama unataka tu kusimama, hata kusimama kwenye giza si utasimama.
Eh. Mm.
Kwani kuna tatizo gani?
Eh.
Mm.
Si unasimama, ila ukianza kumuvu ndo issue.
Kwa mfano Madam Jessica, sasa hivi vijana wengi tunaendeshwa na stress za maisha. Tunakosea wapi? Vingi umezungumza najua, lakini tuambie tu yani kwamba ni sehemu gani ambayo tunakosea kiasi kwamba tunajikuta tunaishi katika maisha ya msongo wa mawazo.
Kwenye
Vijana wanajiingiza kwenye mihadarati, wanafanya vitu vya ajabu, wasichana tunafanya vitu vya ajabu.
ya hapo kinachotokea hapo, yaani katika maisha lazima ujue kuna fakta mbili lazima ukutane nazo.
Why?
Kuna fakta ya muda na kuna fakta ya mabadiliko. Hivyo ni vitu ambavyo haviepukiki. Yaani swala la muda na swala la mabadiliko ni vitu ambavyo vipo, na muda haukusubiri hata siku moja. Wewe inawezekana huufuati muda, uendane na muda, lakini muda haukusubiri. Kwa hiyo itafika muda ambapo kama muda ulikuacha, itafika mahali utafanya vitu vya ajabu. Umeelewa? Kwa sababu hukuupangilia ule muda. Kwa nini mtu anapata stress? Kwa sababu anajikuta kwamba kile alichokitegemea kwa wakati ule sicho. Yaani mtu alitegemea nikifika miaka 30 au nikifika miaka 20 niwe tayari kama mtu fulani, niwe tayari tajiri.
Mhm. Mm.
Hapo anajikuta hayupo. Kwa hiyo anaamua sasa, ngoja nikanywe pombe au ngoja nivute bangi. Unaona?
Mm.
Sasa anapovuta bangi, ukitaka kujua kwamba huyu mtu alikuwa ana vitu fulani anavyovifikiria akifika, nenda kakae na mtu kalewa bangi, kavuta bangi. Mimi wanakaa nao.
Mm.
Yaani bahati nzuri mimi nakaa na kila kundi yani.
Do.
Katikati ya wavuta bangi unaweza ukaniona nimekaa hapo ukashangaa huyu naye anavuta au inakuwa.
Eh.
Wasikilize wanavyoongea.
Eh.
Utamsikia tu anaongea kwamba baada ya miaka 4 mimi naanza kumiliki ndege. Unaona? Hivi saizi nishaagiza sijui fuso zangu ziko majini na vitu kama hivyo.
Imagination.
Unaona? Yaani vile ndivyo alivyokuwa anataka awe kwa wakati ule.
Ehe. Ehe.
Ila sasa hakujipanga kwa wakati ule kufikia yale mafanikio. Kwa hiyo anaona kachelewa. Atafuta kitu cha kumliwaza.
Ehe.
Ndio unakuta unaishi katika stress. Lakini kingine ni kuogopa mabadiliko, kwamba lazima yaani wewe lazima ufike mahali ukubali tu kwamba okay, nilipanga baada ya miaka 25 niwe labda namiliki kitu fulani, imeshindikana.
Hilo tatizo hilo. Mm.
Najipanga vipi sasa? Unaona kwamba hiki kimeshashindikana. Kwa hiyo unatakiwa ujibadili kutoka katika ule mfumo uliokuwa unafikiri, utengeneze strategy nyingine, mikakati mingine ya kwamba sasa hili limeshindikana, ngoja nifanye hiki. Kwa hiyo unakuta hata akina dada anakuwa anafikiria, kwa mfano anafikiria tu kwamba labda nataka kupata mwanaume wa aina fulani.
Ewa, nikifika miaka 30 sijaolewa mimi nakufa.
Itakuwa tabu. Unaona?
Eh.
Sasa anaanza kuforce king, wanasema yeye anaanza kulazimisha vitu. Kwa hiyo gari yote ikisimama popote ikimchukua anafikiri labda ni huyu, labda ni huyu.
Eh.
Lakini mambo ya kuoa na kuolewa ni chemistry. Sio so, yani tunaposema chemistry, chemistry ni kitu ambacho kiko ndani. Kwa mfano, unajua chemistry ukiongelea kwa mfano chatu. Chatu akikaa mahali akatoa harufu yake ile, mbwa kokote aliko anamtafuta, anakuja mwenyewe. Anaingia.
Anajileta.
Anajua anaenda kufa.
Ehe.
Tena umkuta mbwa anasikitika kabisa, anaenda analia,
Wakati anaenda.
Lakini anajileta.
uuu, lakini anaingia na mezwa, mpaka anamezwa na chatu. Yaani hiyo sasa ni chemistry kwamba mbwa alivyoumbwa hawezi kustahimili ile harufu ya chatu. Sasa ndo mambo ya kuoa na kuolewa. Yaani swala la mtu mume wako au mke wako hautaki kuforce. Kwa sababu muda ukifika haijalishi ni nani au ni nani, ukikutana naye lazima hautaweza kupingana na hiyo hali.
Wow.
Mm.
Sio tu angalie gari, sio tu angalie
Make muda unasema umeisha jamani, madaladala yote yameisha, mamwendo kasi mimi jamani, hata ili kuukuu tu litanifikisha jamani.
unaingia. Sio mwanamke, wewe unatakiwa tu.
Lakini hapo pia kuna wengine ambao wanaamini kwamba huyu mtu ambaye niko naye sasa hivi ndo sahihi, labda mume wangu na vitu kama hivyo. Lakini sasa inapita muda kwamba anakuta anatendwa.
Mbona aniowi?
Mbona nioi sasa?
Hatuowi.
Anatendwa.
Alikurupuka kwa sababu ile inatakiwa iwe ni yaani ni kitu ambacho tunasema ni mature, yani ni pande mbili.
Eh.
Ni kitu ambacho lazima kidili na pande mbili. Wewe uvutwe na yule mwenzio avutwe, wote mvutane.
Mnavutana hiyo sumaku hiyo.
Hiyo sumaku. Sasa kama ulivutwa peke yako ndo utatendwa.
No.
Yaani sumaku kuna namna fulani ukiweka hivi na hivi inakataana.
Hasi na hasi,
Wanasema
Yani unaona zina ina
inakatana.
hivi, yani zile pande za sumaku kama ni south south hazivutani, south na north ndo zinavutana.
kaka.
Mm.
Okay.
Yaani zikiwa tofauti. Yaani jinsia ikiwa tofauti. Kwa mfano Akiwepo mwanamke na mwanaume ambaye hawa ndio wanatakiwa kuwa mke na mume, hakuna namna utawafanya nini,
Utawatenganisha.
Utawatenganisha.
utawatenganisha. Lakini ile biashara ya kwamba mtu sijui anaweza akavutwa na mwanaume mwenzie sio rahisi. Hii inayokuja huku sijui kuna ushoga nini, hizi mambo ya dhambi tu, na ni mambo huwezi kuona mtu, ni mara chache sana, yani watu wameshafikia ile stress ya hali ya juu, ukakuta mwanaume ataishi na mwanaume mwenzie, lakini
Okay. Atakuwa na
Kitu ambacho
naturally sio
matatizo yani.
hakiwezekani, sio kawaida.
kawaida, yani sio kawaida. Hao wenyewe wanakuwa tayari wameshakuwa frustrated kwenye mind.
Kwa hiyo huyu aliyefikisha miaka 30 leo hajaolewa, ana stress. Huyu kuna sehemu alikosea huku mwanzoni huku.
Kwanza akujipanga, sio tu swala la kuna nani alikwambia lazima uolewe ukiwa na miaka 30.
Alichagua sana
Asi unapanga mipango.
Sasa ndio hapo sisi hilo ndio la kutusaidia. Kwa sababu wasichana wengi akifika miaka yani 30 hajatokea hata kumwambia habari za saizi.
Aha.
Anaanza na nuksi, nimerogwa mimi, jamani nimepanda imeshuka.
Yeye tu anakuwa ameweka mind setting yake, yani akili zake ameziseti hivyo. Lakini yeye mmeona yule Janet nani kaolewa na miaka mingapi? Kazaa na miaka mingapi?
Janet Jackson, imagine 40 na kitu, 45 sijui 50.
Janet Jackson ana miaka mingapi? 50 ndo kazaa mtoto. Unaona? Ana miaka 50. Of course hatuwezi kusema na wewe ufike huko. Lakini huwezi kujua.
Inategemea sasa.
Hauwezi kujua sasa kibiolojia wewe mwili wako ukoje. Unajua vitu unataka mtu kuforce.
Nakumbuka wakati anafanyiwa interview Janet na Oprah, siku moja aliambiwa kwa nini mpaka sasa hivi huna mtoto? Alikuwa na miaka 40, akasema, "Hey, I'm still young." I was like, "Hey, is she
Aha.
40.
still young? 40 years."
Yeah, she was young. Yeye kwa mtazamo wake anaona bado yuko young na kuna mambo yake ambayo bado anayapanga. Of course wale wenzetu tunasaidia pia na mazingira na hana huduma zao za kiafya pia ni ziko nzuri sana kiasi kwamba hata ukiweza kujifungua na miaka 50 sio shida sana. Na hata lifespan yao sasa ni kubwa kuliko ya kwetu.
Huko kwetu.
Sasa sisi ukizaa una miaka 50 alafu na miaka 10 ya kuishi au 20 utakuwa hujamsupport yule mtoto wako.
Toba.
Unaona? Na hayo mambo Mungu aliyajua, ndio maana huku Tanzania tunaolewa mapema. Unaona, kuliko wale wenzetu kule. Sasa cha msingi hapo wewe kwanza unatakiwa kuangalia kama tu hujafanya mwenyewe mistakes. Still unatakiwa kusubiri.
Which hizo mistakes ambazo ni zipi?
Mistakes zingine, kwa mfano wewe mtoto wa kike, unaona? Kama kweli wewe una nia ya kutaka kuja kuolewa, kwa nature tu ya wanaume wote duniani, no matter what, hata akijifanya mzungu anaishi kiculture sana ya Ulaya, huwa anataka mtoto wa kike aliyetulia. Ingawa yeye anaweza kuwa mzinzi sana wa kuwafanya wanawake wengine wasitulie, kwa sababu huwa anashangaa wewe unataka mwanamke aliyetulia wakati wewe
Mwenyewe hujatulia.
Ndio unahangaisha.
mwenyewe hujatulia na umewafanya wengi waonekane hawajatulia.
Eh.
Lakini ukitulia akili, yani ukatuliza akili zako, afu ukawa una utaratibu fulani ambao unaeleweka, utapata mwanaume wa kuoa.
Okay. Lakini bado tunaweza kuishi tukaendelea na mambo yetu na kutimiza ndoto zetu na a right person akajitokeza.
Yes, akajitokeza. Wewe unaendelea tu kuwa busy na mambo yako, lakini sio unakuwa busy sana. Kama unajua kwamba kuna muda unatakiwa kuolewa, muda umeshafika, lazima ukae katika mkao wa kutaka kuolewa. Sasa navyosema ukae mkao wa kutaka kuolewa, sio kwamba ukae labda uvae mavazi fulani ya kujionyesha na hivi.
Mitego mingi.
Mitego ile isiyokuwa na maana, no, lakini unakuwa uko presentable. Yaani mtu yote anajua huyu sasa amefika umri fulani.
Yeah.
Na hata zikija zile application pia uwe na akili ya kuiangalia application na kuona kwamba afu wanawake, kwa mfano wanawake ni very simple, tofauti na wanaume. Mwanaume hawezi kujua kama huyu mwanamke naye muoa ni sahihi au sio sahihi, lakini sio mwanamke.
Mwanamke anaweza kujua.
Wewe huwezi kujua kama wewe hata kama ngoja nikuulize.
Mwanaume ndo anaweza kujua.
Ah, mwanaume anajua.
Mwanaume ndo anaweza kujua.
Mwanamume anajua?
Ngoja niulize swali.
Mwanaume.
Yaani katika
Ngoja nikuulize swali. Hapa si tuko humu ndani ya wanawake.
Sawa.
Tuulizane swali hapa. Hivi wewe kama mwanaume anakutaka kukuapproach, huwezi kujua hata kabla hajasema.
Najua. Najua.
Dada.
Ah, natambua najua.
Nyie mnajua, nyie wanaume mnajua.
tunajua
Tunajua, unaona.
Yaani unajua kama mimi nakutakataka.
kunakuwa na kiherehere fulani hivi, kuna kiherehere fulani nakuwa nacho.
Unaona. Eh.
Unisalimia unanisalimia.
Yaani kila saa.
Eh.
Sasa hizo ni yule mwanamke kashaanza kuonyesha. Kwa hiyo wewe utaona kwa dalili, lakini wanawake hata kabla wewe hujaonyesha dalili, hujajua, yani kuna kitu fulani ambacho huwa tayari Mungu sijui katupa kama mlango wa sita hivi wafahamu.
Urafiki.
Anaelewa mapema tu kwamba huyu pamoja na kwamba hajasema kitu.
Hivi kwani nani alianza kula tunda?
Alianza kula tunda si nani?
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 Alianza Eva.
Sasa kwa nini?
Hamna, sema nikwambie kitu.
Achia mzigo.
Nikwambie kitu mama.
Lakini
Yaani mama anachoongea ni reality kwamba kila kitu alichoelezea kiko katika system.
Okay.
Sema mama, kuna kitu moja umesahau. Wewe maisha unaongelea ni agano la kale sana. Sasa hivi tuko katika agano jipya ambalo maisha uliolelewa wewe Katika mfumo wako wewe umelelewa katika ule mfumo wa kimaadili, kila mtu ni babako, kila mtu ni mamako, kila mtu ni kakako.
Ambalo ni lipi? Aha. Kwa hiyo wenyewe hamjalelewa katika maadili.
Lakini sasa hivi sikia sasa nikuelekeze, kwanza picha linaanza, mama ana wigi la 300,000.
Ehe.
Ehe.
Mama ana wigi la 300,000, mama ana iPhone 7, mama yuko Instagram.
Mm.
Umeona mama anajiachia yani.
Mm.
Unakuta.